Naitwa Emmanuel Mwamwimbe, katibu wa Tanzania nchini Zambia. Usalama kwa Watanzania waishio Zambia kwa sasa hivi umeimarishwa na kuwa mkubwa kutokana na uhusiano mzuri uliopo kati ya nchi hizi mbili, hasa baada ya marais wetu, Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na HH Hakainde kukutana na kuzungumzia mahusiano kati ya nchi hizi mbili.
Naam, kumekuwa kuna taarifa za Watanzania kukamatwa kupitia maisha magumu. Hii inachagizwa na nini hasa?
Naam, hii inachangizwa kwa sababu ya sheria ngumu ambazo zipo, kwa sababu sheria zilizopo kati ya hizi nchi mbili ni sheria za muda mrefu kidogo, haswa pale wanapopewa siku 90 za kuishi au kufanya shughuli nchini Zambia. Hizi zingerekebishwa kidogo, nadhani zingeleta unafuu wa maisha kwa kati ya nchi hizi zote mbili.
Wewe ndio katibu wa Watanzania kule Zambia, mikakati yako na uongozi kwa ujumla ikoje kwa ajili ya kuweza kuhakikisha mnawasaidia Watanzania, kwa sababu wengi wanatoka huku wakienda kule kama machinga na wanatamani kujikwamua kiuchumi? Mikakati yenu ikoje kwa ajili ya kuweza kuwasaidia?
Nashukuru. Kwanza niseme wazi kwamba ni shukuru Mheshimiwa Rais kwa bahati nzuri ameweza kututeuliwa mabalozi ambao walikuwa makini. Kulikuwa na balozi wa kwanza Simba Yahaya Simba ambaye uongozi wake ulikoma mwaka jana mwezi wa 8, lakini tumeletewa tena na balozi mwingine Edward Mkingure ambaye pia ameendelea kufuata nyayo za balozi Simba kuhakikisha anawatetea Watanzania nchini Zambia. Kupitia jumuiya yetu ya Watanzania pale nchini Zambia JUWANZA, tumejipanga vilivyo kuhakikisha tunalinda haki za Watanzania, ustawi wa Watanzania, mila na desturi za Kitanzania kwa kushirikiana na ubalozi wetu. Na tarehe 18 mwezi wa 3 ndiyo tarehe rasmi ambayo tulimpokea Mheshimiwa balozi na kumpa changamoto mbalimbali ambazo zinapatikana pale nchini Zambia, kama ulivyosema, kwa machinga wanaokuja na kutoka kwa ajili ya kujikwamua kiuchumi. Lakini changamoto kubwa ambayo inatukabili ni travel document, hizi pasipoti za dharura ambazo huwa tunapewa, lakini ndizo zinawasaidia wamachinga wengi kuingia nchini Zambia. Hizi pasipoti kuna kipengele kimoja ambacho kimeandikwa go and return, kwenda na kurudi nchini Zambia, lakini kimewekewa muda maalum. Serikali ingeliangalia kwa mapana na kukiondoa hiki kipengele, nadhani changamoto zingepungua. Kwa sababu gani? Sheria za Zambia zinakupa siku 90 ndani ya mwaka mmoja kuwepo nchini Zambia. Na hicho kibali ukichukua hapa immigration, uhamiaji, wamekuandikia tarehe ya ukomo. Ile tarehe ya ukomo ndiyo inawapa shida sana na kusababisha Watanzania waingie matatani na kukamatwa na uhamiaji wa Zambia, kwa sababu utakuta leo ni tarehe 10, kwa hiyo wanakupa siku 90 hapa hapa ukiwa Tanzania. Ikitokea umechelewa kuondoka, ukaondoka tarehe 15, basi zile siku 90 zinakuwa zimepungua, zinakuwa zimebaki siku 85. Kwa zile siku 85 zilizobaki, walio wengi wanashindwa kuzitambua na kuzigundua, anaendelea kugonga pasipoti akiomba siku 90, kumbe yeye siku 5 alizitumia akiwa Tanzania. Kwa zile siku 5 ndo zinaweza kumtia hatiani kuonekana amezidisha siku, kwa sababu yeye anadhani na amefuata sheria za Zambia zinazomruhusu siku 90, kumbe siku 5 alizitumia akiwa nchini Zambia. Na vile vile hizi pasipoti kuleta ukomo zimekuwa usumbufu sana kwa madereva wa malori, kwa sababu anapoomba siku zile 90 aondoke, anaweza kakaa Tunduma inawezekana wiki 2, au anaweza kakaa mwezi mmoja kabisa hajaondoka pale Tunduma. Wakati huo huo huyo dereva anakuwa akielekea Kongo. Sasa ndani ya siku 90 anakuwa amebakiza siku 60. Wakati huo zinakuwa hazitoshi kwa muda mwingine kutokana na kuharibika kwa gari au namna nyingine yoyote. Kwa hiyo dereva anajikuta yuko matatani kwa kukamatwa na uhamiaji kwa kuzidisha siku. Kumbe tatizo kubwa, chanzo kikubwa ni upande wetu wa Tanzania wa uhamiaji kutupa muda. Badala ya kutupa kile kibali wangeandika tu go and return, kwenda na kurudi, sio watupangie muda wa kuwepo nchini Zambia.
Sasa kutokana na changamoto hizo, ninyi mnawasaidiaje hususan hao madereva ambao umezungumza, ambao kuna wakati wanalazimika kukaa zaidi ya muda mrefu kwa sababu tu gari zimeleta hitilafu, wamechelewa kushusha mzigo na masuala kadha kadha? Ninyi kama viongozi mnawasaidiaje watu wa namna hiyo?
Cha kwanza tumejitahidi sana kuwasaidia. Kikubwa ambacho kinatusumbua ni kutokuwa na umoja kati ya waajiri wao na sisi. Sisi tunajitahidi kadiri ya uwezo wetu kwa sababu Zambia ni pana na ubalozi huko mbali na wanakoenda Kasumbalesa. Kwa hiyo sisi kama JUWANZA tumefungua matawi nchi nzima. Kasumbalesa kuna tawi la jumuiya, Ndola kuna tawi la jumuiya, kila walipo wa Tanzania tumeandaa uongozi. Kwa hiyo dereva popote pale anapata tatizo anatakiwa ripoti sehemu husika ya viongozi ili aweze kupata msaada wa haraka kabla ili tatizo halijafika ubalozini. Kwa hiyo tuna uwezo wa kuandika barua kutokana na sababu ambazo zimempata ili aende na hiyo barua immigration na waweze kumsikiliza kwamba hii sababu ni ya kweli, kwa sababu sehemu nyingine anaweza akaharibikiwa, anaweza pasiwe na msaada wa kituo cha polisi akashindwa kuripoti. Kwa hiyo atakapopita katikati hapo na kwenda kufika eneo ambalo kuna immigration na uhamiaji, basi anajikuta yuko matatani. Kwa hiyo sisi tunatoa msaada kwa kutoa taarifa huko uhamiaji ili aweze kusaidiwa huyu mtu kutokana na zile changamoto alizokuwa amepatiwa. Lakini mbali na hivyo hawatoi zaidi ya siku 7, wanawaambia katafute kibali kingine. Lakini tatizo linalopatikana tena zaidi kwamba vibali tofauti na huko mwanzoni pale ubalozini imekuwa shida kupatikana hizi passport ndogo hizi za dharura za electronic. Wanaambiwa uapply online, lakini katika kuapply online zinasumbua sana kupatikana. Kwa hiyo changamoto hizo ningeomba tu serikali ya Zambia kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani iweze kuliangalia, kwa sababu sisi tunaoenda nchini Zambia hasa wamachinga na madereva tunachangia pato kubwa la kitaifa hapa Tanzania. Nashukuru sana, ninapenda kuwakaribisha Watanzania walioko hapa Tanzania, kuwakaribisha nchini Zambia kuja kuwekeza, lakini wanapokuja wahakikishe wanafuata sheria za nchi ya Zambia. Na pia Watanzania walioko Zambia ninapenda kuwaasa au kuwakumbusha kuja kuwekeza nyumbani, kwamba nyumbani ni nyumbani na ugenini ni ugenini tu.